You very much. Our General Overseer, Your Grace, Bishop Dr. Macharia, and your children, Ruth, Roy, and Rahab, viongozi wote wa kanisa ambayo wamefika, viongozi wa hapa Nakuru, marafiki ya marehemu Catherine Macharia, na wale ambayo wote wamefika. God is good and all the time. Nisalimieni ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Grace, tumekuja kusema pole. Sisi ni marafiki kifamilia. The late Catherine rafiki sana wa Reverend Dorcas, so tumekuja kama familia in solidarity to say pole. Sijui niongee lugha gani, nilikuwa nimepanga kuongea Kiswahili, lakini kuna muungwana mwingine hapo mweusi kama mimi ameteremsha Kiswahili mpaka nimeingiza baridi. So I want to say that General Overseer, please accept our heartfelt condolences for the loss of your dear wife, the mother to your children, and as you have given testimony, a pillar in your ministry. It is very hurting. It is very heavy to lose a spouse and a companion. We can be here to tell you we know how you feel, but we can't. Ours is to pray for you and to ask you to be strong with your family, and also to say pole to the church, because Reverend Catherine was also your pillar and also a servant of the Lord within the church. I want to ask watoto wa mchungaji, please stay near your father. Losing a companion is not easy. Your father is hurting. He has lost a companion. Even those who are out of the country, take time to call him. Those who are here, create time and spend with him, because it is not easy. The General Overseer has told us that the Reverend Catherine was a strong pillar in his ministry, which means once more he is also has lost a strong supporter in the church and his work as he leads this great church. So ours is to ask the bishops and all those who serve under him, please support the General Overseer. Pray for him and support him in his work. Be obedient to him like you have always been, but even more now. Be more kind to him and hold his hand as he struggles to come to terms with the reality of what has happened. I want to pay great tribute to the Full Gospel Churches of Kenya for your great contribution in the spiritual nourishment of our people. This church has taken care of many souls. The Church of Christ is a very important pillar of our society, because when people get in trouble, the first place they run to is their minister, is their pastor. You play a very great role. And I don't think whether somebody has ever bothered to thank the men and women of God who are anointed for the sacrifices that you do. And if you want to know how a country is performing, you don't need to read the economic survey. You don't need to read books and reports written by the National Treasury on how the economy is performing. Just ask the anointed men and women of God how the economy is performing, and they'll tell you. Because every morning, those who have no school fees, they knock on their door. Those who have no food, they knock on their door. Those who have no money to take their children to hospital, they come to them. That is why I am a very strong believer of a very strong partnership between the church and the state. I am a great proponent of listening to the ground, listening to the Kenyans.
You really want to know what is happening in this Kenya, don't bother leaders listening to these politicians. Talk to church ministers, talk to pastors, and they'll give you first-hand information of exactly what is happening around the country, because they live with the people. And that is why Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, we are still very unhappy that 3 weeks after the killing of the Reverend Ndumia of PCEA Church, the people who killed him are still scot-free. CCTV footage is there showing 4 police officers getting into his house and staying there for 3 hours and torturing him. Today there is cover-up, they have not been arrested. And we are saying, if the men of God are not safe, who is safe in this country? That is a question I had asked 2 weeks ago. But the events of the last 2 days have even brought a bigger question. When the president himself has been attacked, so you ask, if the president is not safe, who is safe in this country? Eh? Si rais amevamiwa? Mtu ametoka huko, amekuja ameshika yeye shingo, anataka kumunyonga. Ndio askari wote wanakimbia kupiga hiyo mtu. Walikuwa wote wamela. Rais wa Jamhuri ya Kenya, mhubiri ameuawa. Hapa Nakuru ukora umezidi, Sodom nini, askari wote wamelala. Tunauliza sasa, kama rais mwenyewe anavamiwa, mchungaji anavamiwa, Wakenya wataenda wapi? Tulivamiwa kanisani ya ACK Witima for 4 months, hakuna mtu amekamatwa. Kanisa ya PCEA ikavamiwa, hakuna mtu amekamatwa. Nchi yetu imekuwa nchi ya goons. Huwezi jua polisi na goon tofauti ni gani. So tunakaa tu hivyo, kwa sababu kuna maofisa ya polisi walikuwa wameenda Haiti to help the people of that country to deal with the criminal gangs. Lakini inaonekana walienda benchmarking to know how to work with the gangs, because tangu warudi gangs wako kila pahali. So sisi hatuna maneno mingi, mchungaji tunasema pole, we are very much together. I don't want to speak politics today other than I just commend mchungaji moja hapa aliongea, bishop, akasema mambo ya watu wanaweza choma nchi hii. I want to talk on matters peace in this country, and more so when I'm in Nakuru County. Nakuru County has borne the brunt of ethnic violence from 1992, 97, and 2007. We don't want to see what happened here in Nakuru and Rift Valley ever happen again in this country. Na sisi tunaomba wale viongozi wanatembea na rais huko Mombasa to stop drums of war, to stop threatening communities. In Mombasa, mtu anaitwa Hassan Omar amethreaten Wakikuyu. Mtu anaitwa Amason Kingi ana threaten hawa. Huyu John Mbadi anasema hii Wakikuyu wasitafute uongozi mpaka 2032. Sisi nasema hatutaki jamii yeyote kutishwa Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na uhuru ya kuwa na mali popote katika Jamhuri ya Kenya. Na wale watu wanakaa hapa Nakuru, this is your home and you have no other home. Wale wote wanakaa katika bonde la Ufa, this is your home and you have no other home. Na hatutaki viongozi kutisha watu wengine. Katiba ya Kenya inasema kila mtu ako uhuru apige kura pahali anataka, na therefore mimi sitaki mtu auziwe uoga ati mwambiwe msipopiga kura namna hii ati sijui mtafanya nini. Nasikia watu wakisema, oh, hii Wakikuyu wasiongee sana, unajua wako kila pahali Kenya. Hiyo ni vitisho. Kwani wanatakiwa wakuwe wapi? Si ni Kenya? This is Kenya and everybody is free to have property anywhere within the Republic of Kenya. So I'm asking those leaders wawache to profile a community for no reason. The Mulima community is an honorable community that has worked hard in this country, that has contributed immensely to the economic development of this country, and a community that is loved by other Kenyans. Tumeona majamii wengine wote wanawatetea because wameenda wanakaa vizuri na kila mtu.
Ni watu hawana maneno na mtu yeyote. Wakienda Kitale they settle there na kukaa vizuri. Wakienda Loitoktok they settle na kukaa vizuri. Wakienda Mpeketoni wanaketi vizuri. Tunaomba hiyo jamii pia iheshimiwe, ipatiwe nafasi kama jamii zingine, itafute mali, invest pahali wanataka kuinvest. Hata wakitaka kuoana huko wazae watoto wapewe nafasi waoe wengine, ndio hii Kenya ikuwe moja. Mimi naomba jamii zote tuoane. Tunataka kuwa na Kenya moja ambaye haina jamii hii na jamii ile. So hiyo maneno ya kutisha watu, Bwana Murkomen, hatutaki. Hakuna haja. Instead ya kutisha Rais Uhuru Kenyatta, kuja kwanza ukamate wale waliua Reverend ya PCEA hapa Nakuru, upeleke kotini. That is the work you should do. As we speak, watoto 23 every day wanapotea. Nimeona msemaji wa polisi akisema ati hakuna shida, ni vile social media inaeleza sana ndio wanaonekana kama ni wengi. 23 children missing every day for the last 2 years. That is over 10,000 young children. So tunataka wewe waziri uachane na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alistaafu, ako kwake Shaweli na kula mali yake na wajukuu. Alifanya kazi yake akaenda nyumbani, akapeana nchi bila matatizo. Huwezi kuwa ukipata shida kila siku unasema ni Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta na hapo kwake utamuingilia na jirani. Sasa Uhuru Kenyatta ndiye amefanya SHA isifanye kazi? Ni yeye. SHA inafanya kazi? Si Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye aliua Gen Z. Uhuru Kenyatta ndiye ameua PCEA Reverend. Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Alipatia nyinyi serikali muendeshe. Alafu mtapatana na raia huko mbele kwa debe. But for now, leave Uhuru Kenyatta to be. He is retired, but that does not mean he is tired. Ako na ruhusa ya kusema chochote kwa sababu yeye ni Mkenya. Na yeye pia alisema anasikiza ground. Si akisikiza ground lazima aongee. Aseme vile anasikia. Nyinyi mnasikiza ground? Mnasikiza? Muendelee kusikiza, sitaki kumuuliza vile mnasema hapa ni kanisani. Sitaki kuuliza hapa ni kanisani. So please our people, mpendane na mkae pamoja. Majamii zote Nakuru mpendane. Hatutaki kusikia jamii inagombana na ingine. Na msisikize hiyo wanasiasa. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania. Hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40, Wakenya hawezi kubali. It's not possible. So don't threaten people mtaiba uchaguzi. Kwa sababu hiyo ni kutisha watu na hakuna haja kutisha wananchi. Na kura hakuna mtu ataiba. Kura tutapiga na ihesabiwe hapo kwa polling station na mshindi atangazwe na ikuwe namna hiyo. So please relax and don't be worried. Those threats are empty. Those are empty debes that are making noise. Hiyo ni bwera ya igwa. Don't worry, there is no problem in this country. We have a constitutional democracy and everybody has a right kupigia kura ile mtu ambaye unataka. Kanisa mtuombee na muombee nchi yetu so that ile shida tuko nazo in the next 15 months tuweze kuvumilia, halafu tuende kwa uchaguzi tutatue mambo yetu. Muombee wa Kenya wavumilie. Shida ni mingi, lakini tuvumilie, msikufe roho. Vile tunamwambia overseer avumilie machozi ya kifo cha bibi yake na mama mzazi wa watoto wake, hata nyinyi muvumilie zile shida ziko. Hata kama SHA haifanyi kazi, wewe vumilia. Hata kama watoto wa university hawaendi, vumilia. Tuko na suluhisho mwaka ujao. Kuvumilia tu kidogo. Hata njaa ya mwaka mmoja anamalizwa na sahani moja. Sitakuwa namna hiyo. Sasa unajua mimi nimeona kila mchungaji hapa alikuwa anasema mimi niko na mke wangu, inua mkono. Sasa hata mimi unajua sasa unajua ukikaa na hii wachungaji, unajua nyinyi wachungaji nimeona mnatembea na mabibi zenu. Mimi nimejua kwenu. That's why I also walk around with my wife. Because that's the right thing to do. Sasa nyinyi kama mngekuwa na siasa, mngeambiwa na kina Ichung'wah mmekaliwa na mabibi zenu kwa sababu ya kutembea na hawa. Sasa kutembea na bibi hiyo ni kukaliwa. Unajua watu wengi wataka kutembea na mabibi zao kwa sababu si watu straight. Si ndio?
Si watu nini? Si watu straight, wako na mambo mingi. Sasa wakiona Riggy G anatembea na bibi yake wanasema, "Oh, huyu kwa nini anatembea na bibi amekaliwa?" Sasa bibi na ni yako. Kwani ukitembea na yeye unatakiwa uulize ruhusa ya mtu? Utauliza ruhusa ya mtu? Wewe kama hutaki kutembea na pepe unataka kutembea kama muhuni, si utembee kama muhuni. So Mama Boys, ndugiuke na haya nona. Sinaona. Sijui niende wapi pande hii, mzungu ameniweza Kiswahili, Mama Boys ameniweza Kizungu. Andũ a nyũmba itũ mũrĩ o kuo? Mũrĩ o kuo nyũmba? No mwĩyũmĩrĩirie. Mũtikamake, gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa? Mũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai, na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na mũkire ki mwahiũkĩrwo mũkaina. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega.